Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, Umoja wa Mataifa wasema janga la corona ni ishara kuwa janga linaweza kuwa janga zaidi iwapo hakuna hatua zinachukuliwa kupunguza hatari za majanga. Janga la COVID-19 lilimvunja moyo mwalimu mmoja, lakini ari ya wanafunzi wakimbizi ya kusoma ilimtia moyo na kuendelea na kazi yake ya kufundisha. Na leo basi mashinani tunakwenda nchini Kenya kusikia kuhusu changamoto zitokanazo na mimba za utotoni. Naam, ni Jumanne ya Oktoba 13 mwaka 2020, siku ya kimataifa ya kudhibiti majanga. Nami ni Assumpta Massoi nikukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu siku hii ya leo, siku ya Jumanne. Ikiwa leo ni siku ya kimataifa ya kupunguza hatari za majanga, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametahadharisha kuwa janga la COVID-19 limeleta umakini mpya kuhusu umuhimu wa kuimarisha upunguzaji wa hatari za majanga, kwani hali mbaya zinazidi kuwa mbaya zaidi pindi panapokosekana udhibiti mzuri wa hatari za majanga. Ahimidiwe Olotu na maelezo zaidi.
Many countries are facing multiple crises simultaneously.
Akizungumza kwa njia ya video kuhusu siku hii ambayo ilianza mnamo mwaka 1989 baada ya wito wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ili kukuza utamaduni wa ulimwengu wa uelewa wa hatari na upunguzaji majanga, Bwana Guterres amesema nchi nyingi zinakabiliana na majanga mengi mfululizo.
We will see more of this. Extreme weather events have risen dramatically over the past 2 decades. Climate disruption and environmental events only get worse.
Matukio makubwa ya hali ya hewa yameongezeka sana katika miongo miwili iliyopita, ingawa kumeshuhudiwa maendeleo madogo kuhusu kupunguza uharibifu wa mabadiliko ya tabia nchi na mazingira.
Disaster risk isn't the sole responsibility of local. COVID-19 disaster risk isn't the sole responsibility of local.
Hatari ya majanga siyo jukumu la mamlaka za mitaa na kitaifa pekee.
COVID-19 has shown us that systemic risk requires
COVID-19 imetuonyesha kuwa hatari ya kimfumo inahitaji ushirikiano wa kimataifa.
international
Udhibiti mzuri wa hatari ya majanga unamaanisha kuchukua hatua kwa sayansi na ushahidi.
disaster risk governance means acting on science and evidence. And that requires political commitment at the highest level to deliver on the Sustainable Development Goals and the Sendai Framework.
Ili kutokomeza umasikini na kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi, lazima tuweke umma juu ya mambo mengine yote.
For these reasons and more, this year's International Day for Disaster is all about strengthening disaster risk, International Day for Disaster Risk is all about strengthening disaster risk to build a safer and more resilient world.
Kwa sababu hizi na zaidi, siku ya kimataifa ya mwaka huu ya kupunguza hatari ya majanga inahusu kuimarisha udhibiti wa hatari za majanga ili kujenga ulimwengu salama na wenye mnepo zaidi.
Awali, mkuu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kupunguza madhara ya majanga UNDRR, Mami Mizutori, naye alikuwa akikumbusha kuwa usimamizi bora wa majanga unategemea uongozi wa kisiasa na utekelezaji wa ahadi zilizotolewa kupitia mkataba wa Paris wa mabadiliko ya tabia nchi na mkataba wa Sendai wa kupunguza athari za majanga uliopitishwa miaka 5 iliyopita.
Shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO limeonya kwamba hatua madhubuti zisipochukuliwa sasa kukabiliana na athari za janga la ugonjwa wa korona au COVID-19 kwa maisha ya watu na mifumo ya chakula, basi uhakika wa chakula duniani utakuwa njia panda. Arnold Kayanda na maelezo zaidi.
Katika taarifa hiyo ya pamoja ya shirika hilo la chakula na kilimo FAO, shirika la kazi duniani ILO na mfuko wa kimataifa wa maendeleo ya kilimo IFAD, iliyotolewa leo mjini Roma, Italia, kuelekea siku ya chakula duniani itakayoadhimishwa Oktoba 16, yameitaka dunia kutafakari upya mustakabali wa mazingira, changamoto zake na kushughulikia changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi kwa haraka na kwa umakini. FAO imesema hadi pale hayo yatakapofanyika ndio tutaweza kulinda afya, maisha ya watu, mifumo ya chakula na lishe kwa watu wote na kuhakikisha kwamba kawaida yetu mpya inakuwa bora zaidi. Shirika hilo limeongeza kuwa mamilioni ya biashara hivi sasa zinakabiliwa na tishio la kutoweka. Karibu nusu ya watu wote wanaofanya kazi duniani ambao ni bilioni 3.3 wako hatarini kupoteza uwezo wao wa kujikimu kimaisha, huku wafanyakazi walio katika sekta zisizo rasmi wakiwa hatarini zaidi kwa kukosa ulinzi wa hifadhi ya jamii na fursa za huduma za afya na bila njia ya kuweza kupata kipato. Kwa mujibu wa mashirika hayo, janga la COVID-19 limeathiri vibaya mfumo mzima wa chakula, kwani kufungwa kwa mipaka, vikwazo vya biashara na hatua za kusalia majumbani vimewazuia wakulima kupata fursa za masoko, ikiwemo kununua pembejeo na kuuza mazao yao, na wakulima kushindwa kuvuna mazao yao. Mashirika hayo yametoa wito kwa dunia nzima kutambua fursa ya kujikwamua vyema kutoka kwenye janga hili kwa mshikamano na kuzisaidia hususan nchi zinazoendelea na kuweka mikakati endelevu kushughulikia changamoto za kiafya na za sekta ya kilimo na chakula zilizosababishwa na COVID-19 ili kuepuka janga kubwa zaidi siku za usoni.
Punde basi ni mashinani, tutasikia kuhusu madhila wanayopitia wasichana pindi wanapopata mimba za utotoni. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, Baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa, makala, picha na sauti, na unaweza vile vile ukapakua. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele. Kutana na mwalimu kutoka nchini Uturuki anayesema janga la ugonjwa wa corona au COVID-19 lilimvunja moyo kabisa na kumkatisha tamaa, lakini ari ya wanafunzi wake ambao asilimia kubwa ni wakimbizi kutoka Syria ilimpa nguvu ya kuendelea kufundisha. Kulikoni? Jason Nyakundi anasimulia zaidi.
Merhabalar, ismim Aylin Tufan, 25 yaşındayım.
Aylin Tufan mwenye umri wa miaka 25 akijinadi kuwa ni mshauri nasaha wa masuala ya kisaikolojia na mwalimu ambaye kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa amekuwa akifundisha katika shule za umma.
Psikolojik danışman ve rehber öğretmenim. Öğrencilerim 10-18 yaş arası
Wanafunzi wangu ni wakati ya umri wa miaka 10 na 18 na asilimia kubwa ni watoto wakimbizi na barubaru kutoka Syria. Wengi wa watoto hawa wamepitia changamoto nyingi kama vile ubaguzi, ajira ya watoto na ndoa za utotoni.
durumlara maruz kalıyorlar.
Mwalimu Aylin ambaye ni mmoja wa mashujaa wa elimu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF amesema janga la corona au COVID-19 liliongeza changamoto kwa watoto hawa, wazazi na walimu pia, kwani shule zilifungwa na wengi hawakuweza kusoma. Yeye na walimu wenzie walifanya kila liwezekanalo kuhakikisha masomo yanaendelea kwa watoto hawa kupitia video walizorekodi na kuziweka mtandaoni kwenye YouTube.
Telefonu olan öğrencilerimiz
Pale ambapo wanafunzi wetu wenye simu za rununu walipotuambia hawawezi kuingia mtandaoni, hawana intaneti, mimi na walimu wenzangu tulichukua hatua kuwasaidia kununua vifurushi vya intaneti na tulihakikisha wanafuatilia masomo hayo.
dinlemelerini sağladık.
Aylin anasema kilichomsukuma ni
Öğrencilerimin eğitim alma konusundaki istekleri
Kiu ya wanafunzi wangu kupata elimu, naweza kusema ari yao ya kujifunza na kupata elimu ilikuwa ni sababu kubwa ya kunitia moyo kuendelea na juhudi zangu za kufundisha wakati wa janga hili.
sürdürmemdeki en önemli destek oldu diyebilirim.
anasema ili watoto wasome wanahitaji walimu, hivyo wito wake ni kuwasaidia walimu na kuwawezesha ili waendelee kufundisha wakati huu wa COVID-19 kwa kuwekeza katika elimu.
Na sasa basi ni katika mashinani, tuungane na msichana akipewa jina Zawadi akielezea yale yaliyomkumba baada ya kupata mimba akiwa na umri mdogo.
Ujue mi nilikuwa na maproblems mingi home, challenges. Yani ile unaona kama huyu mtu anaweza kakusaidia. Yeah, hivyo so mi nikadhania nimepata mtu wa ukweli. Aliniambia ati ukikunywa majani inaweza kakusaidia utoe. But ile nilijaribu nikajaribu pia nayo ilikataa. So nikaona it is like I'm taking myself kwa risk pia nikaachana nayo.
Naam, shukrani Zawadi kwa ujumbe huo kupitia ukurasa wa YouTube wa UNFPA Kenya. Nami napata fursa ya kukunja jamvi la habari za UN hii leo. Tukutane tena kesho kwa habari zingine, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kupata taarifa kwa kina zaidi, picha, sauti na makala, na kila wakati tunakuwa tunabadilisha habari mbalimbali kadri tunavyozipata. Lakini vile vile subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN hii leo, mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.